Danieli 3 mstari wa 14. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamumtumikii Mungu wangu wala kumsujudia wala kusujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu nitakayoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakaye waokoa ninyi na mikono yangu? Mstari wa 16. Ndipo Shadrach na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama sivyo, ujue mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ukabadilika juu ya Shadrach na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Mkisikia kelele na shangwe, msujudie hiyo sanamu yangu. Kwa labda ni kwa makusudi au kwa bahati mbaya labda mjasikia. Wakasema hapana mfalme, yani hakuna haja ya kujibu katika neno hili. Mungu wetu aweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa hatuwezi kuinamia sanamu yako. Kuna wakati baba yetu aliimba akisema aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu. Hatuwezi kumkana Mungu aliyeondoa tamaa, hisia chafu, mawazo mabaya yaliyopelekea kulala macho, kujizini bila kujipapasa, usingizi hauji, pamoja na kwamba unaheshimika kwamba hauishi, yani hauna mahusiano, patikani kwenye mahusiano, lakini punyeto imekukunja. Basi yule Mungu aliyeondoa zile namna za punyeto kwenye miili yetu anaweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa hatuwezi kugeuza fahamu zetu na kusema kwamba basi Mungu hayupo na tumkane tuachane naye tuseme Mungu hayupo. Hapana. Najua wapo watu wengi wanatafuta kupandishwa vyeo, wanatafuta kupata nafasi kwa sababu ya kujiapiza kwamba mimi nina uwezo mkubwa wa kumfutilia mbali Mbarikiwa pamoja na wafuasi wake, yani kikosi kazi cha Injili, kama ambavyo saizi kutamka kikosi kazi cha Injili yani ni jina haramu. Waswahili wanasema ukitaka kumuua mbwa basi mpe jina baya. Kwa hiyo ukitaka uonekane yani wewe ni mtu haramu, tamka kikosi kazi cha Injili. Kwa hiyo wapo watu wengi ambao wanajipambana kwamba unataka kufanyaje? Kuwafutia mbali kikosi kazi na yani Mbarikiwa nafasi wake. Mimi utafanya, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Yupo mmoja alisema, yani nyie tumewambia msipatikane hapo kanisani kwa Mbarikiwa, yani hapo kikosi kazi kanisani. Nikiwakuta mtamkia mochwari. Alafu hiyo kauli ametamka waziwazi, tukiwepo, sio katika ulimwengu wa roho, tukiwepo hivi tunaona, tunaambiwa kwamba tutamkiwa mochwari, tutamkie ya mochwari. Alafu anakuwepo mwingine ambaye anasema yupo juu kabisa, anasema mimi yani hawa nitawafutilia mbali, yani nitawafutilia mbali. Haitakuja kusikika tena kikosi kazi wala Mbarikiwa na mfuasi yeyote, na kila mmoja ambaye atakuwa na moyo wa Mbarikiwa, basi kwa sababu ya kuona shughuli au mateso atakayopitia Mbarikiwa na wafuasi wake, atasema basi kama ni hayo, mimi naishia hapo, sina mpango tena wa kuwafuata. Walikuwepo watu kama wewe, sio hautakuwa wa kwanza. Alikuwepo mtu aliyekuwa na kiburi na jeuri zaidi yako, alikuwepo na Nebukadneza. Lakini kwa bahati mbaya kinachoniumiza, wapo watu, kwa sababu mtu anaposema kama alisema tutamkia mochwari, inajua kwamba asingekuja peke yake au hawezi kuja peke yake kutufanya sisi tupatikane mochwari. Atakuja na watu, watakuwepo watu wasaidizi wake, watu wa chini ambao wewe kamateni hao, kamata, piga, umiza, sio fanyaje, ua, wamkia mochwari, wapatikane yani hao, piga, piga, fanyaje, wapi yani, wape adhabu ambazo yani hawataweza kuamka yani. Sawa. Cha kuniumiza ni hiki, anayetoa amri madhara hayaanzii kwake.
Utatii amri kwa sababu umeelekezwa, umeagizwa. Lakini kinachoniumiza ni hiki, adhabu haianzii kwako. Hawa watu waliotumwa kumtumbukiza Shadraka na Meshaki na Abednego kwenye moto, hao ndio ambao moto ulianza nao. Kabla wale waliowatuma, hao ndio ambao moto ulianza kuwalamba mara moja. Kwa hiyo wewe watumwa, tii kama ulivyotumwa, lakini nakuhurumia sana. Sisemi hivyo kwamba unihurumie, ila nasema hivi kwamba nakuhurumia sana. Kwa sababu Bwana akitaka kulipa kisasi haanzii kwa yule aliyekutuma, anaanza na wewe uliyetekeleza upumbavu na ushetani kwa watu wake, alafu kisha kukujia wewe. Lakini pia hatushangai sana. Nikisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 4 nasoma mstari wa 19, niseme hivi: maana nadhani Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na kwa wanadamu. Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitupwa twabariki, tukiudhiwa twastahimili, tukisingiziwa twasii. Tumefanywa kama takataka za dunia na tama ya vitu vyote hata sasa. Ufunuo Yohana sura ya 6 na mstari wa 9 nasema hivi: na alipoifungua muhuri ya 5, nikaiona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutoihukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Watakaouawa kwa sababu ya kusema kwamba mimi sijawahi kuwa na mahusiano, na watu wengi waliniheshimu sana kwa sababu waliona kama ni binti ambaye nimetulia sana kwa sababu nampenda Mungu sana. Na hicho ni kitu ambacho kanifanya kweli vijana nikawa nawaogopa nisiweze kuwa na kijana yetu kwenye mahusiano. Lakini wakati huo tamaa ikiwa imenikunja, Mungu, mimi nimeacha kujizini na ninasema sana kwamba Mungu umenisaidia. Lakini wapo watu ambao wanakelea kwamba nasema nini haka kaseme tena. Wapo watu ambao watauawa kwa sababu ya neno la Mungu na kwa sababu ya ushuhuda walio. Mimi ni binti, sina mahusiano na hakuna kijana anaweza kusimama akashuhudia lolote, sije kuwa na mahusiano. Lakini tamaa ilinikunja na watu wengi waliniheshimu wakijua kwamba mimi ni binti ambaye nimetulia sana, yani nimetulia, mimi ni mlokole. Na hicho ni kitu ambacho kikanifanya niogope mahusiano, lakini pia nikiwa naumwa kansa ya maziwa yameoza. Kwa hiyo ninaposema sijakuwa na mahusiano kwa sababu nilikuwa naumwa maziwa, kwa hiyo kitu kikanifanya niogope. Lakini sasa Mungu ameniponya maziwa yangu, nimepona. Ameondoa ile tamaa ya zinaa ambayo ilipelekea kujizini, ile tamaa ambayo ilipelekea nishindwe kulala kwa sababu ya punyeto na kujipapasa papasa. Mungu ameiondoa, bado haijatimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa kwa sababu ya kusema kwamba binti kuishi bila kujizini inawezekana, kijana kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana, mwanamke kuishi na mume wako, yani mume wako wa ndoa, yani huyo huyo akikutosha inawezekana. Mtu yeyote kuishi bila mahusiano, alafu bila njia mbadala, alafu bila buzi la kulichuna. Yaani mwingine anaweza kawa na mahusiano lakini wapo watu anitumie kinipatie, yani sio kwamba ni mahusiano lakini unajua yani huyu yani kwa sababu ya kusema kwamba kuishi bila upumbavu, kuishi bila zinaa inawezekana. Watakaouawa kwa sababu ya kukataza rushwa, kwa sababu ya kukataza uovu, kwa sababu ya kutangaza hukumu ya Mungu kwenye jamii. Kama Bwana anatufurahia kama alivyosema Yoshua, atatuingiza katika ile nchi aliyowapia baba zetu kwamba iwe urithi. Nasi Bwana tumemwamini na kumtumaini, ni Mwokozi, kwake twajitoa. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye akiwa nyikani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja, amlipe kila mmoja sawa na kazi yake, sawa na wema wake, sawa na upumbavu wake, sawa na maovu yake mengi. Ana heri mtu yule atakayefungwa, atakayetengenezewa kesi, atakayeumizwa, Atakayebandikiza mikesi ambayo haina kichwa wala miguu, atakayefungwa hata kuuawa, apate kupumzika baada ya tabu zake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.